Naam, katika taarifa nyingine ya tanzia, shirika la utangazaji nchini KBC linamwomboleza aliyekuwa msimamizi wa shirika hilo katika eneo la Pwani, Bi Ann Kazungu.
Kazungu alifariki katika hospitali ya matibabu maalum ya Msambweni katika kaunti ya Kwale siku ya Ijumaa.
Kazungu aliyekuwa mwanataaluma wa utayarishaji vipindi alihusika katika uzinduzi wa vipindi vya televisheni vilivyopata umaarufu mkubwa haswa katika miaka ya 90 kama vile Kipepeo na Burudani, alipohudumu katika shirika hili kwa zaidi ya miaka 30.
Ni hao uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia.
I knew Ann way back in 1987 when we joined KIMC together as trainees for TV production classes. And she was a very sunny person, very welcoming, an open-hearted person. All of us in that class loved her because she was an additional flavor to our class.
Katika wanawake amekuwa mtu wa karibu sana kuweza kuempower wanawake, kuweza kuwapatia motisha na kuweza kutuambia tunaweza na tuweze kuendelea vizuri kabisa katika taaluma hii.
Kwani mfanyikazi wa bidii sana ambaye alikuwa anapenda kazi yake, akipanga inafika mwisho.
Tukawa na ushirikiano mkubwa na kupendana ile kindugu kabisa. Kama kuna rafiki wa dhati ambaye ni katika marafiki zangu, Ann Kazungu alikuwa ni rafiki yangu. Ni jambo kweli la huzuni, lakini ni mipango ya Mungu. Kila mmoja kuna siku yake.
Naam, Jamila, unajua kila mmoja alivyosema na siku yake katika hii dunia.
Naam, Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema panapo.